Nilitembea kituo kwa kituo, kwa maana pia na taarifa za watu wangu ambao wako tuko nao hapa ambao wanasimamia watu wa jumuiya.
Wewe umetembelea vingapi katika 11 wewe mwenyewe physically?
Nitembelea vyote 11.
Umetembelea vyote 11?
Ndio Mheshimiwa Naibu.
Na vinatoa maji?
Maji yanatoka Mheshimiwa.
Vituo vyote 11?
Ndio.
Narudia mara nyingi hilo swali na maanisha.
Mheshimiwa, vinatoa maji.
Mheshimiwa Diwani, maana wewe si ndio sauti ya hawa walioko hapa.
Ndio.
Hebu nikusikie.
Kwa majina asante.
Kabla sijahoji wananchi, maana mimi nataka hali halisi.
Kwa majina naitwa Nijibishi Busilili Kanza, ni diwani wa kata ya Usenye ambapo imeundwa na vijiji vinne. Kuna Maboha, Miti Mitano, Shela na Maranga. Lakini mradi huu unahudumia vijiji viwili, Maboha na Miti Mitano.
Umewahi kushiriki ziara ya kuhakikisha vichotea maji vinatoa maji?
Ndio.
Maeneo ambayo yamewekwa hizo vichotea maji Umewahi kufika?
Vinatoa maji. Ndio.
Umesema ni vijiji viwili.
Viwili.
Wenye viti wa serikali ya vijiji hivyo viwili wako? Njoo hapa nikusikilize. Wewe umetoka kijiji gani?
Maboha hapa.
Una vichotea maji vingapi?
5.
Miti Mitano kuna vichotea maji vingapi?
6 Mheshimiwa Naibu Waziri.
6.
Mwenyekiti, umewahi kutembelea vichotea maji 5?
Ndiyo, natembelea kila siku.
Kila siku?
Ndiyo.
Sio unanidanganya, kila siku wewe unatembelea vichotea maji 5.
Pakiwa na changamoto yoyote kila siku tunajua kwamba kuna changamoto ama hakuna changamoto, lakini changamoto hamna yoyote ile.
Kwa hiyo vichotea maji 5 vyote vinatoa maji?
Vinafanya kazi bila shida.
Wa Miti Mitano yuko wapi? Una vichotea maji vingapi?
6.
Unafahamu vilikojengwa?
Sana sana kwa uhakika.
Vinatoa maji
vizuri sana. Na hakuna shida na wananchi wanachota kwa uhakika.
Na wanafurahia Na vinawatosha au haviwatoshi?
sana sana. Wanaomba viongezeke. Havitoshi.
Unataka viongezeke vingapi?
Nataka viongezeke 8.
Kwa hivyo 6.
Kwa ajili ya kupanua wigo.
Na wewe?
Inaongezeka 5.
Viongezeke 5.
Ndio.
Kwa hiyo eneo lako ni dogo.
Ndio.
Sasa hivi una 5.
5.
Unatamani viongezeke 5.
5 ndio.
Wewe una 6.
Ndio.
Ila ili wananchi wasitembee umbali mrefu namna Dr. Samia anahitaji, waongezewe vichotea 8.
Ndio.
Na wewe DM una chenchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna fedha. Chenchi ipo.
Mradi umekamilika lini?
Toka tarehe 30 mwezi wa 12 2022.
2022.
Ndio.
Kwa kuanzia 22 umekaa na chenchi.
Kuna kazi ambazo tunaendelea nazo lakini bado tuna fedha.
Kwa nini ukae na chenchi toka 22? 23 nzima. Watu wanahitaji ongezeko la vichotea maji. Sini hiyo ni kitu kipo ndani ya uwezo wako. Yaani umeshindwa kushauriana na raimu wako mkaongezea watu vichotea maji mwapunguzie umbali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tulikuwa tujapata ombi uhitaji huo.
Kwa hiyo ile ombi limezuka hapa. Ni wajibu wako. Kwani wewe si district manager? Sasa manager gani wa wilaya unasubiri uombwe? Au hujui wajibu wako?
Najua mheshimiwa.
Wajibu wako ni nini?
Kusimamia shughuli zote za taasisi yetu katika maeneo ya vijijini, lakini pia kusimamia shughuli za utawala kama manager, lakini pia ni kuhakikisha nafanya coordination na taasisi zingine ndani ya wilaya yangu.
Kwa wewe kuongeza vituo vya kuchotea maji unasubiri tuje tukuagize sisi? Yaani mimi nitoke Dodoma nije nikwambie kwa nini una chenchi ya milioni 20 alafu wananchi wanahitaji. Yaani haya maswali ninayouliza mimi kwa nini ukuuliza wewe? Unataka wewe mwenyewe ujitafakari. Wewe si ndio meneja wa wilaya?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo kazi yako kaa ofisini ili ucoordinate tu. Una coordinate kitu gani? Unatakiwa uvae viatu vya sera ya maji, uvae viatu vya sera na utekelezaji wa ilani. Rais tayari anataka huduma ya maji iendelee kusogelea jamii. Si ndio hiyo ndo kazi yetu, si ndio?
Ndio mkuu.
Sasa wewe unakaaje ofisini afu una chenchi ya milioni 20? Alafu unaona ni sifa kuniambia kwamba una chenchi ya milioni 20. Nafikiri nitakupongeza kukaa na chenchi ya milioni 20 kwa mwaka mzima.
Mimi nataka chenchi, nataka hawa wananchi yani wafurahie, yani Dr. Samia akija huku wagalegale chini kushukuru kwamba mtu anatembea tu hapo mita 50 anakutana na kichotea maji. Anatembea mita 100 anakutana na kichotea maji. Hatulazimiki kuzitafuta mita 400 za kwenye sera. Ukiwa kama meneja wa wilaya unatakiwa wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kutafakari uko pale unawasaidiaje wananchi. Wewe umepata fursa ya kukaa ofisini kama meneja wa wilaya, sio kuzunguka kwenye kiti, sio kusaini saini tu pale ofisini, sio kuagiza kila kitu. Ukiwa kama meneja wa wilaya hupaswi kukaa na chenchi. Chenchi ukimaliza mradi wote umeweza kufanya kazi vizuri, kinachofuata ni kuona sasa hizi DP 5 nilizowapa hawa tuliweka hivyo kuona kwamba matumizi ya fedha tulidhani yatafanya nini, hela itaisha. Lakini wewe umeweza kutumia fedha vizuri, hela imebaki ya chenchi. Sifa yako sio kutunza chenchi, sifa ni kusogeza huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupatia fedha milioni 438 kwa ajili ya miradi miwili. Miradi imegusa matenki mawili, tenki la Miti Mitano na tenki la Maboha. Lakini hapa Maboha kuna kitongoji kinaitwa Kasozi, mnakifahamu? Kule hakujafika DP, hakujafika maji, kituo cha maji hamna, si ndio hivyo? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Waziri, kile kitongoji ambacho hakijafikiwa pamoja na vingine, tunaomba ile hela iliyobaki ibaki kwa wananchi hawa ili usambazaji wa maji uende kwenye kona karibu zote za hapa.
Niwapongeze mradi kukamilika kwa wakati. Maana yake tuna watendaji ambao wanawajibika vizuri, lakini wameweza kubana hela, imebaki chenchi. Wakina mama tunajua mipango ya chenchi, si ndio? Maana huwa tunapewa zile bajeti kodi za meza na waume zetu, tunabana, familia inashiba, tunabakiwa na chenchi kwa kuongeza maendeleo ya familia, si ndio? Wizara ya Maji pia ni familia. Kwa hiyo chenchi milioni 20 imebaki. Na acha maagizo kule walikotaja Mheshimiwa mbunge, DM akafuatilie tuujue umbali wake kutoka hapa. Akishafanya huo usanifu, tuone kama tutaweza kuyatoa maji hapa kuwapelekea na wale kwenye kile kitongoji cha ndugu zetu, si ndio eh? Lakini namwagiza meneja wa wilaya aongeze vichotea maji 8. Maji oye! Hapa Maboha kwa kuanzia kwenye ile chenchi tutaongeza vichotea maji 3. Sasa tuviweke wapi? Meneja wa wilaya usije kuamua peke yako. Shirikiana na mwenyekiti wa kijiji, shirikiana na kamati ya maendeleo ya kijiji, tuangalie wakina nani ambao wanatembea umbali mrefu, tuwasogelee, tuwawekee kichotea maji. Serikali ya Dr. Samia inataka tusitembee umbali mrefu. Dr. Samia oye! Kwa hiyo hizo vichotea maji 3 tutawasogelea jamaa zetu ambao wanakuja huku kwenye vichotea maji vilivyokamilika. Tumeelewana wana Maboha? Kule Miti Mitano nako tutaongeza 5. Tumeelewana eh? Hiyo ni kupitia bajeti ya chenchi. Sema tuseme chenchi oye. Mheshimiwa mbunge kakaangu Kwezi, vile vijiji viwili ulivyovitaja, namwachia tena maagizo meneja wa wilaya. Hakikisha gari la kuchimba visima likifika hapa, nenda kachimbe visima kwenye vile vijiji viwili. Na hatutaki visima bubu, tunataka visima vyenye tija. Chimba kisima, kamilisha, tekeleza pale kichotea maji ili wananchi waone faida ya kuchimbiwa kisima. Na hizo DP 5 nilizokuagiza meneja wa wilaya, kufika tarehe 30 ya mwezi wa 3 watu wawe wanachota maji kwenye hivyo vichotea maji. Na hiyo taarifa ya visima nataka mapema iwezekanavyo kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 uniambie umefanya nini. Ni kweli mtendaji mzuri Lakini kujiongeza ni kitu muhimu sana. Lazima uwe mbunifu, lazima sisi tuliopata nafasi za kukaa maofisini tuwafikirie wenzetu kusogeza huduma muhimu hasa hii ya maji. Na Rais ameshatuagiza tuhakikishe tunawasogezea huduma ya maji karibu, na hiyo kazi tunaiweza.
Kwa majina naitwa Nuru Kashima, mtendaji wa kijiji cha Maboa.
Vichoteo vikiwekwa vitasaidia nini?
Kwa kweli vichoteo vikiongezwa kama naibu waziri alivyosema, vitasaidia kina mama kupata huduma ya maji kwa ukaribu. Maana mpaka sasa mama bado wanahangaika, japo waliosogezwa huduma ya maji wananufaika na maji waliosogezewa karibu. Awali ya hapo, kabla RUWASA hawajatuletea maji, visima vilikuwa viwili tu kijijini.
Kwa jina naitwa Oswald Toyo, mkazi wa Miti Mitano. Nilikuwa naomba serikali kwa kweli tusaidie kutuletea. Kwanza tunashukuru kutuletea mradi huu wa maji. Tumehangaika kwa muda mrefu sana tukinywa maji taka. Hivyo viongozi wetu wa ngazi za juu tunawashukuru sana kwa kutuletea huduma hii ili iweze kutusaidia, yawezekana tukapata hata maisha marefu.